Right.
Ni ilifanyika 002, eh? It's a true thing.
Ndio.
Sasa sijui mtasema labda wako nyuma ama wana akili za bafo ama you could do the same thing. Ya kimtoto wa kike anampeleka mpenzi wake nyumbani.
Ndio. Ndio.
Hii ilikuwa tu ni introduction. Lakini kufika pale nyumbani wazee ama baba na mama pale pamoja na ndugu wote, haikuwa tu ni baba peke yake, walimkataa yule son in law, yule kijana ambaye ndio mpenzi wa dada yake.
Ndio. Alright. Ndio. Ndio. Okay.
Sababu ya msingi ya kumkataa, alikuwa ameshuka nywele,
Ai.
amesonga nywele,
Ndo akamkataa.
wakasema no, huyu aende zake, hatuwezi ongea na huyu akiwa hivi.
Huwezi olewa na mwanaume kama huyo.
Kama ako serious aende kinyozi akashikatwe nywele arudi akiwa kama mwanaume kamili, ndio tuanzeni maongezi.
Ndio.
Lakini hati akae hapo utuambie hata jina lake hatutaki kusikia, atoke kwanza aende.
Kisa na maana amesonga.
Amesonga nywele zake malaini pa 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 pa.
Kwani inamaanisha mtu akisonga tena hawi mwanaume?
Hata pia mimi nakufukuza.
Ala.
Haki ya nani? Anenda.
Hivi Bob Marley angekuwa amekuja pale, lakini si ni nywele ndefu zile.
Bob Marley and Rasta. Eh, lakini wewe umepiga malaini kabisa pa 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 pa.
Ndio.
Unkuja tena tinampenda dadako, sijui nini ama mpenda mtoto wako.
Kwa hivyo nasema kwamba mwanaume amekuja amekuja ameweka ile design ya pussycat vile.
Ah, si Waafrika bwana. No, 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 no.
I think nyinyi kama Waafrika mnaitumia hiyo na that one is backwardness.
Ah, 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 ah. Eh, ah.
Mnarudi nyuma.
Ah, we.
Ni mitindo ya kisasa.
Uacha tubaki na uzamani.
Huo ni ushamba.
For real yani. Unkuja umtoboa pua, untoboa masikio na bado waniambia
Bana, ni mtindo wa kisasa. Kwani does that eliminate you from being a man jamani?
Forex huko usisongeshe kwa nyumba yetu, hata mi nakufukuza.
Ah, Bwana, mimi najua kuna baadhi ya waheshimiwa ambao walikuwa wamedunga vipuli na shughuli yao wanaipiga.
For real. Eh. Ehe. Sawa,
Kwa hivyo ni tofauti gani iko pale? Huo ni ushamba jamani, ni backwardness huo.
wacha uite hivyo, lakini kusema ukweli, mimi yani hiyo interaction ati vipi shemegi, vipi mlamu, ati na wewe kabisa malaini kabisa, ni mpaka nkiwa nyuma hivi nafikiria kambe ni dadangu, sijui dadangu ni huyu ama ni huyu.
Ndio. Ah.
Hapana.
Mimi mimi sioni kama ni issue.
Ah, no, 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 no.
Mimi wanasema kwamba mwana, don't judge the book by its cover.
Ah, ah. Mm. Ah, we. Ah, ah.
Wewe unaangalia, ndio maana hata sisi wengine kuna wakati mimi fulani nilikuja nikaintroduce kwa familia na hii kitu iliniuma na wakanikataa kwa sababu ya kitu kimoja tu, height.
Eh. Nini? Ah, hiyo sasa ni body shaming.
Unaona, hiyo ni body shaming, unaona?
Hiyo ni mbaya, lakini nayo pia mimi nitaiangalia, hata pia siwezi kukubali sana.
Like, unaona
Ai, utatuharibia bado mbegu. Ulete tu we pia.
Kimbete fulani hivi.
Eh, pia hiyo.
Lakini upande wa pili mimi naona features kama zile ni features ambazo mtu anaweza akachange over time, anaweza akaongeleshwa na akafanya, lakini kwa hiari yake, lakini haimaanishi ya kwamba you should judge ama kumkataa kwa sababu ya look kama hiyo.
Ya, ndio maana hapo pia alisema yani unajua kitu pale kilikuwa ni tukisema yes haitafanyika. Kwa hivyo wewe ili tuseme you are our in-law, kimbia kinyozi.
Ndio, ndio.
Tuseme you are in-law, katoe hivyo mapuli vyako, rudi kama mwanaume kamili.
Ah.
For sure.
Hapana, hapana. Mimi siku hizi naona watoto wadogo wanasoma international school pale, wanaenda wamesongwa maridadi maridadi pale, na ndo mtindo, na wana grow up wakijua hivyo.
Mm. Sasa
Hicho ni kizazi ambacho kinaona ya kwamba ndo mtindo.
uko international, usilete hapa South Mugirango, usilete Nyakoe, usilete Langas, hiyo international yako.
Watoto wa international mtapata shida mkitaka kuoa watoto akina Sugar Boy.
Au.
Sikia jamaa anasema vipi huku bwana. Omwami.
Papa Samunda.
Yes.
Papa Samunda, unasemaje Sugar Boy? Niko nyuma yako, hata mimi siwezi.
Ah, si ndio?
Rio, sema.
Ndio.
Tony changu tu mara mimi niko tu sawa. Papa Samunda wako sawa.
Sasa wewe utapatana na mtoto wa international school wapi wewe? Hello.
Ndio.
Yes baba.
Salimia hapo Sugar Boy.
Nimesalimika sana.
Ni Hassan Shangi nikiwa Naro Kilgoris.
Ndio.
Ndio.
Mimi hata na Sugar Boy.
Haifai kabisa.
Ah, we, haipendezi.
Nyinyi ni watu ambao hamjakaa mitaa mizito mizito kama Karen, Runda. Hao ndo watoto ambao wanakaa hiyo mitaa.
Fanyeni huko.
Wao ndo watoto ambao nyinyi ambao maili saba watu wangu Watimboroa ndo mna maoni kama haya.
Sawa. Do there. Ah. Ah, no, no. Haiwezi.
Lakini watu ambao wanakaa Nyali, wanakaa Runda, wanakaa nini, Karen pale, wanajua kwamba kusonga si mambo ya ajabu. Mtoto wa kiume pale kusonga kuweka beads ni mtindo tu. Ni fashion.
Oh. Ah.
Lakini washamba mtasema ya kwamba oh, sijui ni nini na nini. Bwana Cosmas,
Yes, niaje men Mandrio na Sugar Boy, Sugar Boy the cute boy.
sisi tuko salama. Imagine Bwana Cosmas, mtoto wako wa kisichana anakuletea kijana ambaye ametoka Karen pale, wamezoea kusonga vizuri.
Eh. Hapana, siwezi bwana, siwezi.
Hawezi.
Hapana, siwezi. Aende kinyozi, aende kinyozi anyoe nywele ndio tuje tuzungumze vizuri. Huyo ni mwanamke bwana.
Ah. Si ni Afrika.
Ai, acha nisikie mtoto wa kike.
And Africa is our business.
Priska,
Good morning.
good morning to you.
Unajua sasa wazazi wetu huku ushago vitu kama hizo hawezi kubali.
Ndio.
Sasa like I had somebody mwenye alikuwa ameweka dread, nikasema tu hata nikaambia tu mamangu tu ile kwa umbali. Akasema sasa wewe unaona hata babaka atakubali hivyo. So, ilibidi tu sasa unajua uhusiano ukatishe, ulimwambia anyoe akakataa.
Na nikuulize Priska, endapo sasa wewe ambao umeelewa ukiwa na mtoto wa kiume ama mtoto wa kike alafu akuletee mwanaume ambaye amesonga anataka kumwoa, utakataa?
Unajua labda saa hii mimi nimeelewa, lakini watoto wetu unajua hawezi elewa.
Eh. Ndio hiyo sasa. Watoto ambao wamesoma international school hawataelewa. Wale wazazi wetu hawakupata privilege ya kwenda international schools, hawakukaa mitaa mizito mizito kama Runda, Muthaiga na kadhalika. Kwa hivyo bwana, mimi nitasema don't judge. Kama mtoto amependa, acha apende bwana.
Sawa penda, lakini nayo uko huko juu juu, yani haja kabisa ati mimi ndio hivyo nakwambia na kuintroduce ati huyu shemegi yangu ajua analoa sistangu na mpiga laini hapa laini hapa laini hapa,
Lakini Sugar, kuna wakati ulisonga we.
Eh, nilikuwa nimekengeuka.